Hujambo sana na karibu mwanamichezo popote pale ulipo, wakati unaendelea kutufuatilia kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida. Shukran sana kwa ambayo tayari umekwisha subscribe channel yetu iweze pia kupokea habari za michezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo moja kwa moja. Niko sihi tuendelee kuwa pamoja kunako kukujuza habari za kimichezo kama ilivyo ada leo na kusogeza kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanalunyes, ambapo taarifa ama imeweza kuibuka siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la usajili, ambapo ni kuendelea kuboresha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kama nilivyofahamu kwamba nyota wake Okrah Magic amekwisha tangazwa moja kwa moja kwamba hatakuwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kitashuka kunako msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024 kunako NBC Premier League, lakini pia FA, bila kusahau michuano ya Champions League barani Afrika ambapo klabu ya Simba inaenda kushiriki, lakini pia michuano ya Super Cup ambapo Simba imeamua kuachana rasmi na nyota wake Okrah Magic. Sasa baada ya kuachana na Okrah Magic, ipo taarifa ambayo imezuka hivi karibuni ambapo inahusisha nyota kadhaa kuhitajika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengine pia wakihusishwa kwamba tayari ni rasmi. Ni jambo tulilokwenda kutangazwa kwamba rasmi klabu ya Simba imekwisha watangaza wachezaji kadha, ambapo huko Msimbazi mambo yanaendelea kunoga baada ya kusainisha beki wa ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire Wonlo Coulibaly baada ya kitasa huyo kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika ambapo timu hiyo ilikwamia hatua ya nusu fainali ikifungwa na kikosi cha USM Alger ya pale Algeria ambao ni mabingwa wa michuano ya CAF Confederation Cup ikiwa inacheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia hivi karibuni ipo taarifa ambayo ilitoka ya kwamba uongozi wa Simba ulisafiri kuelekea Cote d'Ivoire kufanya mazungumzo na star huyo mwenye umri wa miaka 31, na sasa mambo yamekwenda vizuri, hivyo msimu unaokuja ataonekana akiwa ameuvalia uzi mwekundu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwa sasa inasaka beki wa kati wa kusaidiana na Henock Inonga Baka baada ya Joash Onyango Achieng kuelezwa kuwa ameomba kuondoka ili kurudi ndani ya kikosi chake cha zamani cha Gor Mahia nchini Kenya alikokuwa anacheza kabla kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba misimu miwili iliyopita. Lakini pia Coulibaly pia anamudu kucheza kwenye eneo la beki wa pembeni kulia na kushoto sambamba na eneo la kiungo mkabaji, hivyo kuna kwake kutaibeba Simba kwa namna moja ama nyingine. Kiongozi mmoja ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye hakutaka jina lake aliwekwe hadharani alizungumza na kusema kuwa klabu hiyo imekwisha malizana na mchezaji huyo, muda wote hatatua jijini Dar es Salaam ili kukamilisha taratibu nyingine za kiusajili. Lakini pia wafuatiliaji wazuri wa michuano ya CAF Champions League wanajua kazi aliyofanya beki huyo ni mpambanaji na ataisaidia sana Simba kwenye michuano mbalimbali, na tumeamua kujenga kikosi cha mchezaji anaingia na kutoka na kufanya kazi yenye kuleta tija na sio pressure. Simba tunasajili mastaa wenye viwango vya juu ambao wataleta matunda ambayo yataifanya timu yetu kufanya vizuri na kuwapa raha mashabiki baada ya kushindwa kuchukua mataji ya ndani kwa misimu miwili tofauti ambapo tunajua tunaumia na hivyo hilo ni jukumu letu kama viongozi. Ukiachana beki huyo, uongozi wa klabu ya Simba ulikuwa pia unafanya mazungumzo na winga wa timu hiyo Kramo Aubin, na kiungo huyo kalizungumzia swala hilo na kusema kuwa ndio tumeanza timu yetu ya scout ipo kazini msimu ujao, na Simba hatuna mchezo na tutaki maneno mengi bali vitendo. Kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira Robertinho aliwapasha viongozi wa klabu ya Simba kuwa ni wachezaji wa aina gani anahitaji kwenye kikosi chake cha msimu unaokuja, na mmoja kati ya mahojiano aliyofanya hivi karibuni ni alikiri kuwa anahitaji hilo na alisema kwamba anahitaji kile nafasi iwe na ushindani na anayeingia na kutoka afanye kazi sawa na viongozi na tayari viongozi nimekwisha wapa ripoti na nini na kihitaji mimi naamini wanaifanyia kazi kikamilifu moja kwa moja. Hiyo ni taarifa ambayo ni kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inahusisha pia nyota kadha kuendelea pia kusainishwa, na moja kati ya nyota ambaye pia inawezekana pia taarifa ni za chini ya kapeti ni kuhusiana na Luis Jose Miquissone ambaye pia inawezekana pia Shuhudia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu unaokuja endapo tu mambo yatakuwa vizuri kama ilivyopangwa moja kwa moja. Shukran sana kwa kuendelea pia kuwa pamoja nasi kunako kujuzana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kule kunako medani za kimichezo kama ilivyo ada. Endelea kusubscribe, turn on notification pia kwanza kuzipokea habari za kimichezo. Like, comment, share, tuweze pia kuwa familia kubwa ya kutizama habari za kimichezo kama ilivyo ada. Mimi ni Emmanuel Gaspar na hii ni